Wetu wa kidini kuhusiana na swala hili. Kikosi cha kuendesha mazungumzo ya maridhiano ya upande wa Kenya Kwanza na Azimio kilirejelea vikao vyake Ijumaa asubuhi baada ya kutatua migogoro na mgogoro uliokuwepo kuhusu kuhusishwa kwa mbunge wa Eldas Adan Keynan kwenye meza ya mazungumzo. Hata hivyo, wanachama hao walishindwa kukabiliana ama kukubaliana kuhusu muda ambao mazungumzo hayo yanafaa kuchukua na iwapo watakubali wanachama wasiokuwa wabunge kujiunga nao. Hata hivyo, waliwakaribisha makatibu Paul Mwangi kutoka Azimio na wakili Muthoni Thiankuru kutoka upande wa Kenya Kwanza. Chris Thairu anaripoti.
Baada ya tofauti na misimamo mikali baina ya wanachama kwenye kikosi kinachoongoza mazungumzo ya maridhiano ambayo ilikuwa imekwamisha mazungumzo hayo kwa wiki 3 sasa, hatimaye wanachama hao walirejelea mazungumzo hayo. Hata hivyo, mazungumzo ya leo ambayo yalifanyika kwa takriban saa 4 hayakuzaa matunda, kwani wanachama hawakuweza kukubaliana kuhusu hitimisho na masharti ya mazungumzo hayo.
The framework, that is how we are to engage. The drafts we have. We were also to discuss the tabling of issues. What issues are coming to the table to be discussed as the points we are in divergence, the points we have not agreed upon, because where we agree upon, possibly there is no issue.
We discussed the issues of the framework agreement and the issue of tabling the respective issues. We wish to report that on those twin issues, we've made tremendous progress and it's work in progress. We have not finalized. We will finalize by early next week and we will report to you fully.
Wanachama hao pia hawakukubaliana iwapo watakubali mashirika mengine yasiyo ya serikali kujiunga nao kwenye meza ya mazungumzo hayo ama watabaki tu wabunge waliochaguliwa kuendesha mazungumzo hayo.
On the issue of formalization, we have postponed the substance of that discussion to next week. We have explored some of the various issues around it. The first issue is whether it could be a parliamentary process. The second issue is whether it could be by executive gazettement under Article 131 of the Constitution. The third issue is whether it can be what we call sui generis, where it is dealt with outside of Parliament and outside of the executive.
Azimio had proposed Mr. Paul Mwangi, who is present here, and today, and as we had promised in that meeting that we would be pronouncing our secretary in the next meeting, today we have communicated that the Kenya Kwanza side has nominated Dr. Muthomi Thiankolu, an advocate of the High Court of Kenya, as the joint secretary from that side.
Kikwazo kingine ambacho wanachama bado hawajakubaliana nacho ni muda upi ambao tume hiyo inastahili kuchukua kabla ya kukamilisha mazungumzo hayo. Wakati Kenya Kwanza wanataka kipindi cha siku 90, Azimio wanasisitiza mazungumzo haya yafanyike ndani ya siku 30.
30 days. It was in good faith. It was meant to signal the fact that this is an urgent matter. The urgency of the matter is shared by both Azimio and Kenya Kwanza.
We will have to look at the timelines, the best of the timelines, and the amount of work also we have to do. But this is important. We give it the commitment it deserves.
Miongoni mwa masuala ambayo Azimio inataka yazungumziwe ni haki ya uchaguzi na mchakato wa kuwatafuta makamishna wapya wa IEBC waliokuwa makamishna wanne wa IEBC na ambao walijiuzulu warejeshwe kazini, kufunguliwa kwa sava na kushukishwa kwa gharama ya maisha ikiwa ni pamoja na bei ya unga.
We have also discussed the question of support, and there are well-wishers who might want to support this process. We've discussed the parameters that we can seek and could receive support from neutral well-wishers.
Wanachama hao sasa wanapanga mkutano mwingine siku ya Jumanne wiki ijayo ili kuendelea na mazungumzo hayo. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.